Wadau wa sekta ya ujenzi wanatoa wito wa ushirikiano kati ya serikali na wawekezaji wa kibinafsi ili kufanikisha ujenzi wa nyumba zaidi kufuatia ongezeko la hitaji la nyumba humu nchini. Upungufu wa makazi nchini Kenya umekuwa ukiongezeka huku hitaji la zaidi ya nyumba 200,000 kila mwaka likizidi kiwango cha ujenzi. Wachambuzi wanasema gharama kubwa ya ardhi, ongezeko la idadi ya watu na uhaba wa mikopo wa nyumba zinawazuia Wakenya wengi kumiliki nyumba. Katika kaunti ya Kiambu, kampuni ya Superior Homes Kenya imezindua mradi mpya wa makazi katika eneo la Northlands unaojumuisha ardhi ambayo tayari ina muundo msingi na mipango ya ufadhili kwa wanunuzi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, Ian Henderson, anasema kwamba uwekezaji kutoka sekta ya binafsi unaweza kupanua maamuzi kuhusu makazi na pia kuunda ajira katika sekta ya ujenzi.
We're expert in this type of market with our Green Park and with our other locations. Affordable housing is specialised, and we probably don't yet have that specialism. But we're looking forward to the day where we do, and we would like to do a lot of affordable housing in the future.
This is an exciting project here at Northlands. We are calling it the Orchards at Northlands by Superior Homes, and we are very excited to launch it today. It's a master plan gated community, as you've heard, which is 25 acres piece of land, and we're looking to build 134 units, a mixed-use development with 3-bedroom units, 4-bedroom units, and 5-bedroom units.